Ya kitaifa ya kampeni dhidi ya matumizi ya pombe na dawa za kulevya NACADA imetoa wito wa kuchukuliwa hatua kali kukabiliana na biashara ya dawa za kulevya katika mpaka wa Kenya na Somalia. Naibu mwenyekiti wa NACADA Ann Mathu amesisitiza haja ya ushirikiano kati ya wadau wote ili kudhibiti uingizaji wa dawa hizo kupitia mpaka huo usio imara. Mathu amesema kuwa vita dhidi ya dawa za kulevya havitafanikiwa ikiwa wahusika wakuu hawatakamatwa. Aidha, amehimiza jamii kutoa taarifa kuhusu wauzaji wakuu, takwimu za NACADA zikionyesha kuwa kati ya watu 10, 7 wanatumia dawa za kulevya huku bangi na heroin kutoka Ethiopia zikiongoza. Serikali inapanga kuanzisha vituo vya kurekebisha tabia katika hospitali za kiwango cha 5 ili kusaidia waathiriwa.
Hii ugoro yatumika.
Hapa madawa ile nimeona mingi ya kulevya ni ama being abused ni prescription medication na over the counter drugs, because hata hapa nje tumekuta these packs za diazepam, chupa za Benylin, and I understand that is what ndio watu wanatumia sana hapa prescription, because even tulipata information that chemist, hizi dawa, hizi duka za kuuza madawa ziko kila pahali. So ndio tumekuja kusensitize watu hapa ati ukitumia hizo dawa na njia isiyofaa ama kama hujaandikiwa na daktari italeta shida kwa mwili yako. Alafu tulipata ripoti pia wasichana wanatumia hizi kemikali za kufanya ukuwe brown. Hizo kemikali zinaharibu figo, zinaharibu skin, zinafanya mtu asipate mimba and hata akipata mimba kuzaa inakuwa ngumu, na wengi wao huwa wanafanyiwa a surgery, na surgery hiyo hata kushona wanashona ikiraruka because skin imesha kuwa light juu ya hizo madawa za kujipaka. So na the worst thing is that wanapaka paka watoto, na tukauliza kwa nini wanapaka watoto, tukaambiwa ndio mama asikuwe mweupe na watoto wawe weusi. So wana expose watoto wadogo sana kwa hizo makemikali. So hiyo ndio imefanya tukuje hapa tuelimishe watu, ndio watu wakae wakijua, because knowledge is power. Watu wakijua madhara ya kitu, hiyo inakuwaga rahisi sasa to either minimize or stop.
Tukizidi kukutaarifu mtazamaji.